Mambo ni aje?
Poa.
Uko majina unaitwa nani mzee?
Awadhi Salumu.
Bwana Awadhi Salum, tunakwenda kutazama mchezo wa Dar es Salaam Young African dhidi ya Tanzania Prison. Tutegemee kupata ushindi hii leo. Na tumeona jana mtani wenu wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ukiwa umeahirishwa kuchezwa dhidi ya Wanankurukumbi Kagera Sugar. Wewe una maoni gani kuelekea mchezo wapo jana baada ya kuahirishwa? Nini shida kwa mtani wako?
Kana teza ametoka draw na Yanga. Yaani lazima waumwe. Ametoka draw na wanaume lazima waumwe.
Kwa kwamba baada ya kutoka draw na Dar es Salaam Young African lazima apate homa. Oh, mliwapiga pira jingi sana. Na leo mnacheza na Pira Gwaride, Pira Gwanda, Tanzania Prisons. Mtapata matokeo?
Tunapata tenake sio moja. Zaidi ya moja.
Goli ngapi? Goli ngapi?
Mbili.
Goli mbili. Naongea na wewe kabla mpira hujaanza. Je, mpira ukitamatika mmekosa matokeo, utafanya nini?
Sifanyi kitu, sivui jenzi, mpira na matokeo matatu. Kushinda, kudraw na kufungwa.
Bwana noma sana, nakwambia mpira una matokeo matatu. Yeye hawezi kuvua jezi kwa sababu mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kufungwa na kutoka sare. Wanako majina unaitwa nani?
Mohamed Ali.
Mbona umepoa sana wewe?
Mimi sijapoa.
Wewe hujapoa? Mchezo wa Yanga na Prisons, unaamini kwamba mnaweza kupata matokeo?
Matokeo lazima tupate. Lazima tupate pointi tatu muhimu.
Lazima mpate pointi tatu muhimu. Unaiamini na timu yako? Lakini tumesikia kwamba kuna wachezaji kama 13 wamepata homa leo. Haiwapi wasiwasi?
Kwa upande wa Yanga, hiyo mimi sijapata taarifa. Kama nilipata taarifa kwa upande wa Simba, ila kwa Yanga sina uhakika.
Ana bwana, nilikuwa najaribu kumtikisa kidogo mshabiki huyu. Mwana tuzungumze na mwenyekiti wa tawi hili la tawi la Nguvu ya Buku kabla mchezo haujaanza. Na mwenyekiti, tunakwenda kutazama mchezo wa Dar es Salaam Young African dhidi ya Tanzania Prisons. Mchezo utamatika dhidi ya mtani wako ukaweza kupata matokeo, ukaenda kupata matokeo kwenye mchezo wa FA. Lakini mtani jana hajacheza, wachezaji wakiwa wana umwa homa za hapa na pale. Ili pia toa neno kidogo kwa mtani.
Naona walikuwa wanaogopa ile mechi jana kwamba wanaweza wakafungwa. Sasa wanataka kufanya kama mwaka jana kwamba waangalie sisi mechi gani tunazopoteza, wao wazitafutie hizo ushindi.
Na tutegemee kuona mchezo wa namna gani leo dhidi ya Tanzania Prisons?
Leo tunashinda leo goli 2 au 3.
Nashinda goli ngapi? Ukweli?
Kwa kweli kabisa hamna matatizo. Timu yangu ipo vizuri.
Tuko wote tunatazama mpira hii leo. Mpira ukitamatika na mmekosa matokeo.
Hatukosi matokeo kwa sababu timu yangu ni mzuri na kikosi kizuri na kikosi kipana.
Inasemekana kuna baadhi ya wachezaji wanaumwa. Hili liko vipi?
Tunao mbadala wao wapo.
Yanga na kikosi kipana.
Kikosi kipana mbadala wao wapo.
Na mtazamaji wa Kitenge TV, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Nguvu ya Buku hapa Mwananyamala Kisiwani, akiweza kusema kwamba wanaimani na timu yao ina kikosi kipana pamoja na rumors hapa na pale kwamba kuna wachezaji wanaumwa, wao wanakwenda kupata matokeo. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, lakini nyuma kamera yupo Zuberi Strutman kuweza kufanya picha mubashara kabisa. Tunaingia hapa kwenda kutazama mchezo moja kwa moja mtazamaji. Leo hii tuko hapa mpaka tamati ya dakika 90 za mtanange wa hii leo. Hii ni Kitenge TV mubashara hapa katika tawi la Mwananyamala Kisiwani, Nguvu ya Buku.